Mjumbe wa Kristo Kisochi, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Karibuni sana watazamaji wetu wote na wasikilizaji wetu wote ambao mnatusikiliza katika njia tofauti tofauti. Leo nawakaribisha katika ibada hii ambao ni ibada ya baraka na ibada ya mafanikio, ibada ambayo Mungu ataenda kujitukuza kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwa hivyo ibada yetu ama lile somo letu la leo ni kwamba tukaweze kudai urithi wetu. Nitaongea mambo mawili maana inaandamana hivi: urithi na milki. Claim your inheritance and possess your position, zote zinaandamana. Tunapoongea juu ya kumiliki, huwezi kumiliki kitu ambacho ukijui ama hauna. Lazima tunapoongea juu ya kumiliki, juu ya kurithi, tunarithi kitu ambacho kiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kwenda kudai urithi kama hakuna. Kwa hivyo lazima kuwe kuna miliki, alafu ndio uende kuifanya nini? Kuidai. Lazima mtoto ama kijana anapoenda kudai urithi wa mzazi wake, lazima ajue kwamba mzazi wake alikuwa na miliki, alikuwa na kitu. Huwezi kumburuka tu aenda kudai kitu ambacho hakuna. Kwa hivyo na sisi tu wana wa Mungu. Tunaingilia wapi kuwa wana wa Mungu? Baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kulingana na Yohana 1:12, tulipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na kama tulipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, tuna haki ya kurithi kutoka kwa Baba yetu Mungu wetu. Haleluya. Tuna haki ya kurithi baraka ambazo Mungu ametutarajia ama ametuwekea ili tukaweze kurithi. Position is a state of having or owning or controlling something. Kumiliki ni kudhibiti, kumiliki ni hali ya kuwa na kitu ama na milki ama kudhibiti kitu. Huwezi kwenda kumiliki kama hakuna kitu. Huwezi kwenda kudai urithi kama hakuna kitu. Thus possessing your position is a state of taking over something that is rightful, belongs to you. Naposema mambo ya kumiliki, ni wewe unamiliki ama ni hali ya kuchukua kitu ambacho ni halali kwako. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Baba yetu, neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni Mungu wa vitu vyote mbinguni na hata duniani. Katika Hagai anasema kwamba fedha, dhahabu na kila kitu ni mali yangu. Na kama ni mali yake, na sisi tu wana wake, tuna haki ya kudai urithi wetu ili tukaweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu linasema kwamba Mungu, fedha, dhahabu na vitu vyote mbinguni na hata duniani ni vyake. Sawa? Na sisi tu wana wake. Na kama tu wana wake, lazima, kama ingekuwa mambo ya kidunia, lazima ingekuwa tumeandikiwa wili. Hao watoto wangu, anaandika mtu, unasikia ameandika wili. Anasema kwamba manyumba niliyo nayo yagawanywe hivi na hivi. Katika akaunti nilizo nazo, akaunti ya bank fulani nimeacha na pesa, iko na pesa kiwango hiki, hii iko na milioni hii, hii iko na milioni sijui ngapi. Hizi pesa zigawanywe hivi na hivi. Hakuna cha mtoto wa kike wala wa kiume, wote wagawanyiwe. Wengine hata wanafikia na extent ya kusema kwamba hata na wajukuu wangu wapewe ka kitu. Sasa na sisi kwa Mungu tumelala.
Tumefungwa macho, tumewekewa pazia, hatuoni kile Mungu ametuwekea mbele. Lakini leo Roho Mungu akaniambia tukaweze kufunguka macho, tukaweze kudai. Haleluya! Usiteseke, na kuna baraka zako ambazo Mungu amekuwekea. Miliki zako, haki yako, ndoa nzuri, afya nzuri, maisha mazuri, mafanikio, hizo zote ni haki yako kudai, ni haki yako kama mwana wa mfalme. Tunaona watoto wa mfalme ni haki zao kumiliki vitu vyovyote wazazi wao walivyo navyo. Haleluya. Wanalindwa mabodyguard, wanatembezwa kila mara anaenda, hata akikanyaga mtu, hata akipiga bodyguard bado anamsaluti tu, maana mtoto wa mfalme. Haleluya. Na sisi ni wana wa mfalme zaidi ya wafalme. Haleluya. Not that you may have an inheritance but you cannot possess it. Kuna watu wengi wako na urithi lakini hauwezi kuumiliki. Haleluya. Kama hujapata ufahamu hauwezi kumiliki, utakuwa unateseka na huku kuna miliki zako. Wewe mtu kijana akijua kwamba kuna kitu aliwekewa kule na mzee, kwani utakubali azidi kuteseka hapa? Si unaanza kufuatilia ni lawyer gani ambaye ako na wili hii. Mimi nimechoka kuteseka, kilicho kitoleo tugawanye. Haleluya. Na sisi leo naomba Mungu akatufungue ufahamu ili tukajue ni nini Mungu ametuwekea katika ghala letu. Kila mtu ajue ni nini haki zake na tukaweze kudai haki zetu. Tuache kuteseka, tuache kuhangaika, tuache kung'ang'ana na huku kuna haki zetu. Haleluya. Now, every believer is a child of God. Kama vile nimetangulia kukuambia. He is the maker. Mungu ndio muumbaji wa kila kitu kama vile nilivyokueleza. But ignorance is what makes us a believer poor. Ninapotumia ignorance, ujinga yani. Haleluya. Kutofahamu. Na ndio nasikia neno la katika Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunateseka kwa sababu ya kukosa ufahamu, kwa sababu ya kutojua haki zetu nini. Haleluya. Kwa hivyo unaweza kuwa na urithi, ndio sababu hapa unasikia kwamba nasema hapa inasema but ignorance is what makes a believer poor, kutojua haki zetu. Kwani kama hata kuna mamilioni kwa bank, kama hujaenda na mzee ameenda na aliacha ule, kama hamjafuatilia benki haiwezi kutoa ianze kuwaitia pesa, oh, pesa zenu ziko hapa sijui nini. Ndio nasikia wanasema kwamba kuna unclaimed properties ama nani, kwa sababu wanajua ni kina nani, lakini hawawezi mpaka uende kuziclaim, uzifuate. Haleluya. Na hapa Mungu ameweka kila kitu, lakini ujue njia ya kuzileta katika mikono yako hii ya kiasili. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho tayari Mungu ameachilia, lakini kuna process ambayo unataka ufuatilie ili uweze kuziingiza katika mkono hii ya kiasili. Haleluya. Watu wangapi unaota unaonyeshwa kwamba umefanikiwa nini nini, lakini sasa hudai, unaona tu ndoto tu, unaona tu maono tu, dai ziweze kufika, maana uende kawa kuna wakuu wa giza, wakuu wa anga wanazuilia mahali. Kwa hivyo kutojua, kutojijua sisi ni kina nani na kutojua haki zetu kama wana wa Mungu ndio inatufanya sisi kuwa masikini, Ndio inatufanya sisi kuteseka, ndio inatufanya sisi kung'ang'ana, ndio inatufanya sisi kuwa hohehai, na sisi ni matajiri na ni wabarikiwa wa Bwana. Lakini leo nina habari njema kwamba ukajue haki zako na nakufundishe njia ya kuweza kuzidai ili ukaweze kuzimiliki. Na tutaona tia wapendwa wengine ambao waliweza haki zao walikuwa wanataka kudhulumiwa, lakini wakazifuatilia na wakaweza kuzipata. Katika Hagai 2:8 neno la Mungu linasema, God said, the silver is mine and the gold is mine, says the Lord of hosts. Mungu akasema, silver na gold, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na uzuri ni kwamba hizi za Mungu hazihitaji lawyer.
Yes.
Hizi ambao umewekewa na mzazi wako zinahitaji mpaka lawyer. Hii wili uende ikapewa lawyer. Lawyer akawa anaificha tu, na mkicheza tena lawyer mdhulumu tena. Haleluya.
Amen.
Lakini uzuri hii ya Mungu haihitaji lawyer yoyote. Unahitaji, kuna requirements tunahitaji kufuata. Hizi requirements tukizifuata unapokea haki zako. Requirement ya kwanza, you must be born again. Lazima uwe umefanyika kuwa mwana wa Mungu ili uqualify kurithi baraka za Mungu. Yesu akamwambia Nicodemus, yule alienda usiku kwake. Jesus answered and said unto him, verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Bila kuwa wana, kupata kibali, uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, hatuwezi kurithi baraka za wana wa Mungu. Utaona wengine wakiendesha magari na unasema wameingia kwa chama. Watu wanajenga manyumba, watu wanaishi vizuri, unasema wameingia kwa chama. Wewe endelea kusema wenzako wameingia kwa chama, na kumbe wamegundua kutafuta na kudai haki zao. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zote hawa wanaiga kutoka kwa Mungu. Mungu, wana wa Mungu, sisi ndio tunastahili kuwa na kila kitu, ndio hao wengine waje. Lakini wameenda wakageuka. Tufuate hizi njia, alafu anze kuongea na za Mungu ni za Mungu. Wakiongea na wewe huko hapo una shida gani? Haleluya. Unless umechanganya. Kwa hivyo qualification ya kwanza lazima uwe mwana wa Mungu, yani umeokoka. This means when you are born again, God forgives all of your sins through Jesus Christ and takes away and takes you to his child, and takes you as his child, and therefore empowers you to take your position because you are entitled to them. Kwa hivyo ukisha kuwa mwana wa Mungu tayari umesamehewa dhambi kupitia kwa Yesu Kristo na umechukuliwa ama umehesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu amekupa uwezo, kibali cha kuweza kuwa mrithi katika urithi wake. Pili, you must have faith in God. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika Hebrews kwamba haimpendezi Mungu mtu kutokuwa na imani. Haleluya. Lazima tumtumainie Mungu na tuwe na ujasiri kwa Mungu na imani kwa Mungu ili tukaweze kufaulu kurithi kila kitu. Marko 11:22 nasema kwamba tunahitaji imani kama tembe ya haradali kuweza kuhamisha milima. Kwa hivyo unahitaji imani tu kidogo, imani yako kwa Mungu kwamba inawezekana mimi Mungu kunibadilishia maisha na kuniinua na kunifanya kuwa mbarikiwa, na uanze kukiri kwamba mimi ni mfanikiwa, Mimi ni mbarikiwa, na uanze kutembea kama mwana wa mfalme katika ulimwengu wa ndani wa rohoni. Haleluya.
Na alafu utafanya nini? Utapokea. Haleluya.
Kwa hivyo tunahitaji imani, alafu ukishaamini uweze kuanza kujiona kwamba wewe ni chombo tofauti. Unahitaji imani kidogo sana. Katika Ibrania 11:6, katika version ya NIV inasema that I will give you every not you. Inasema and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to me must believe that God exists and that he rewards those who earnestly seek him. Hallelujah. Haimpendezi Mungu mtu kuwa hana imani, kwa sababu lazima uamini kwamba Mungu yuko na Mungu ana zawadi, anabariki watu wanayemfuatilia ama wanayemtafuta kwa moyo yao yote. Kwa hivyo lazima uwe na hiyo imani, na lazima uwe na imani katika neno la Mungu. Katika Yoshua 1:3 kulingana na NIV, version ya NIV inasema kwamba that I'll give you every place where you set your foot as I promised Moses, kwamba mahali popote, haleluya, utakapokanyaga uwe na imani kwamba umepamiliki. Haleluya. Chochote utakachoona katika ulimwengu wa kiroho, kuwa na imani kwamba ni chako na kimeingia mkononi. Haleluya. Therefore, if you have total trust in God without any doubt, whatever you ask in him, he will give you. Hofu ndio nia mbili ndio zinatufanya kwamba tusifanikiwe. Kuna watu wanaogopa, anasema oh, nikibarikiwa sasa hivi watu wataanza kuniambia umeingia kwa chama. Sasa kama uko kwa chama, shida yako ni nini? Mungu unayemwamini ni Mungu mwenye vitu vyote. Hata hao wako kwa Mungu, neema ya Mungu tu inazidi kuwaficha, lakini Mungu amemalizana nao. Kwa hivyo wewe anza kujiona maisha yako yamebadilika. Neno la Mungu linasema kwamba katika Proverbs kwamba kama vile mtu anavyojiona ndani ndivyo maisha yake yalivyo nje. Ndio sababu wanawaambia wacha kujiita maskini, wacha kukiri kwamba haiwezekani, oh mimi siwezi, oh mimi sina. Badilisha kinywa chako, kina uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yako kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile kinachotoka katika kinywa ndivyo unavyojiona ndani. Ukijiona mshindi utakuwa mshindi. Ukijiona unaweza itawezekana. Ukijiona mbarikiwa unabarikiwa. Ukijiona maskini wa Bwana utabaki maskini hivyo hivyo, ombaomba. Na Mungu akusaidie atoe yale mawazo na ile roho ya kutaka kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo roho inakufanya wewe kuwa mtumwa siku zote. Hakuna siku wewe jione na wewe unaanza kusaidia watu. Ukijiona kwamba unaanza kusaidia watu, ile nguvu ya baraka inakuja juu yako na Mungu anakupa ili ukaanze kusaidia. Haleluya. Kwa hivyo angalia sana, usio unatamka kwamba sina, mwambie kwamba kwa sasa nimepungukiwa. Haleluya. Nilikuwa navyo mimi, hata hivyo viko, lakini kwa saa hii umekuja time mbaya. Haleluya. Yaani unazuia shetani asije akapata sababu ya kukushtaki, amesema hana. Amesema hata mimi sina, hata mimi sina, hata mimi mwenyewe sijui hata nitajua nitalala vipi leo. Hapana. Haleluya. Tena you must live a righteous life. Uishi maisha ya kuwa mwenye haki. For you to possess Your inheritance. Ili kumiliki urithi wako lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya wenye haki, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha kulingana na mapenzi ya Mungu. Another point. You cannot possess what you don't know or see and take an act of faith. Kwa nini? Genesis chapter 13 verse 14. Mungu akanena na Abraham baada ya kutengana na Lutu. Mungu akamwambia Abraham, and after Lot had separated from Abraham, the Lord said to Abraham, raise your eyes and from the place where you are, look northward, southward, eastward and westward. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapeani mtu kitu ambacho huna nacho uwezo, ndugu yangu. Mungu akikuangalia, akikupima aone kwamba huna uwezo wa kuweza kumiliki gari ama kucontrol gari ama pesa nyingi, Mungu atakupa hizo kidogo kidogo tu usije ukaangamiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia aone kwamba huyu nikimpa milioni 2 saa hii atakuwa kama wazimu. Atatoka hapa asema na ndege anaenda kunywa chai Nairobi, arudi tena Mombasa, sikuja aone kwamba hili gari nikimpa litamwangamiza, maana atanisahau mimi, ataanza ulevi, ataanza sasa nikubeba machangudoa. Anasema heri nikufinyilia hapo hapo ili uendelee kuishi katika maisha ya kunipenda. Haleluya. Ndugu yetu Paulo anasemaje? Analia mbele za Bwana, Bwana niondolee mwiba, Bwana niondolee mwiba. Mungu anamwambia hapana, siwezi kuondolea mwiba na kukutoa pumzi wakati unapotaka kiburi kupanda. Kwa sababu gani? Paulo alienda akapelekwa mbingu ambapo watu wa kawaida hawajafika, akaonyeshwa maono ya juu. Sasa Mungu akaona huyu bwana atapandwa na kiburi, ndio Bwana akaleta mwiba wakati anapotaka kupandwa na kiburi kwamba amini, ananyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Nasema nini? Kwa nini Mungu akamwambia inua macho yako Abraham, tazama west, south, north na east? Baada ya kutengana na Lutu. Wakati walikuwa wanaandamana na Lutu, Mungu hakuweza kunena na Abrahamu jambo lolote kama hilo. Lakini ahadi zote za kufanikiwa Abraham alikuja kuzipata katika mlango huu wa 13 baada ya kutengana na Lutu. Mstari wa 15 unasema kwamba for I will give you all the land which you see, to you and to your offspring forever. Akainua macho yake akatazama, akaambiwa kama vile mwisho mahali macho yako yamefika, hapo ndipo nitakapokupa. Kwa hivyo zaidi ya pale ambacho hakuona hangepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hukuona. Ndio sababu nikamwambia wakati ule tufungulishe maono yaliyofungwa ili uweze kuona nini chako kilichofungwa. Haleluya. Kwa sababu Mungu hapeani kitu ambacho hukioni katika ulimwengu wa roho. Baada ya Abraham kuona, kama vile mkienda pale Likoni, macho yako unaangalia bahari mpaka mwisho, unaona mahali huoni mwisho wa bahari. Sasa Mungu akamwambia vile, yani umbali macho yako yamefika, hapo nitakupa. Wewe unaonaga vitu ngapi? Bado unajiona kwamba ukiishi nyumba ya kupangisha, hujaanza kuona mansion yako itakujaje? Haiji. Bado waona tu ukitumia gari ya miguu miwili Route 11 haiji. Anza kuona mambo tofauti. Anza kuona Mungu akiwa amekuinua, unahudumu katika, ukiwa mhuduma, si mhudumu wa kawaida, si mwimbaji wa kawaida, si mwokovu wa kawaida. Haleluya! Na vile unavyoanza kuona Hivyo ndivyo Mungu anaanza kuachilia ama anaanza kukufanya uwe. 16. And I will make your offspring like the dust of the earth. Baada ya kuona akaanza kuambiwa kwamba nitabariki uzao wako kama mchanga wa baharini, na mtu yote kama nyota zinaweza kuhesabiwa, basi uzao wako utakuwa hivyo. 17 akaambiwa inuka. Haleluya. Na wewe unazidi kujifunga mahali pamoja. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya matendo. Haleluya. Abraham akaambiwa na Bwana, inuka, tembea mapana na marefu vile umeona. Haleluya. Mchapie Yesu makofi. Get up, walk over the land through its length, we breathe, and for I will give it to you. Umbali ule utatembea kile ambacho umeona, hivyo ndivyo nitakavyokupa. Inuka kutoka kwa usingizi kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka kutoka kwa ngome za kwenu ambapo unasema oh, hata kwetu hakuna mtu anatembea na kisululu, leo mtaniambia nitakuwa na gari. Inuka. Wewe ndiye Mungu amekuona. Kama wengine hawajaona kudai urithi wao, wewe inuka, wewe utakuwa msaada kwa wengine. Chukua hatua kuanzia leo. Haviji vyenyewe. Sio kama wale ndugu zetu wanaambia kwamba walikuwa wanangojea sijui wanakaa chini ya membe wangojea maembe. Inuka, pura. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine yameiva lakini bado haiwezi kuanguka yenyewe. Haleluya. Kuna kuanguka yenyewe na kuna wengine ambao utachukua hatua mwenyewe. Ile ya kuanguka yenyewe ni Mungu kuonyesha kwamba akupe imani na kuinua imani yako kwamba mimi ni Mungu ambaye naweza kufanya jambo lote ukiwa mtu. Lakini chukua imani ili uweze kupokea zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viwango lazima ukachukue hatua ndipo ukaweze kufika. Kwani si Mungu anajua unahitaji kila kitu? Lakini usipochukua hatua, Mungu ametupa vitu viwili: kufanya uamuzi wewe mwenyewe. Kwa hivyo usipoamua, ndio sababu naona Yesu anamuona Bartimayo mwana wa Timayo. Sisi walikuwa anajua Bartimayo mwana wa Timayo ni kipofu, na alikuwa anajua Bartimayo anahitaji kuona. Lakini sikiza, Yesu anamuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Na anamuona ni kipofu. Mungu halazimishi mtu mambo kwa nguvu. Labda Bartimayo alikuwa ametosheka na yale mang'otele, alikuja akisema saidia saidia, anapewa shilingi, saidia saidia, anapewa. Kwa hivyo ndio sababu Yesu anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo hakusita, akamwambia nataka kuona. Yesu akasema ona.
Amen.
Haleluya. Yesu anasemaje? Kila ombaye atapewa, kila atafutaye kile unachotafuta utapewa, abishaye atafunguliwa. Chukua hatua, toka kwa usingizi. Chukua hatua, uanze kutafuta, kudai haki zako na Mungu atakupa. Wengine urithi wetu umeshikiliwa na madhabahu ya kifamilia na ngome za kifamilia na ngome na madhabahu area ile ambayo mmetoka, mmezaliwa. Vibabu vya mji ule walinena wakasema, wachawi wote wakaungana wakasema, hapa hakutatoka mtu ambaye atakayefanikiwa, wote watakuwa ni kuvuta ugoro, kuvuta sigara, hata sigara inaitwa ni roiko ile ya kienyeji ile, na kuchoma makaa. Unaona vijana wanakataa shule, wanaenda kuchoma makaa, kata miti na kuchoma makaa, kata miti na kuchoma makaa. Wazee wa mji waliongea, lazima tuchukue Uchukue hatua, ndipo madhabahu ya kwenu. Maneno wengine kuna maneno yaliyonenwa yako hai katika anga yanafanya kazi. Lazima uchukue hatua kuyavunja, kuiharibu, kuikanusha, kuyakosesha nguvu, ndipo sasa kile ambacho ni chako kiweze kukufikia. Sivyo utakufa maskini na ghala yako imejaa baraka zako na haki zako. Tuamuke kwa usingizi. Mungu akamwambia Abraham, inuka, enenda mapana na marefu kwa kile ambacho umeona, vile ulivyoona, inuka utembee ukasurvey, na hivyo nitakupa viwe vyako. Mchapie Yesu makofi. Kuna hatua moja ambaye alitumia ya mwisho, 18. Then Abraham moved his tent and came and lived in the oak trees of Mamre, which are in Hebron, and there built an altar to the Lord. Abraham hakuzubaa alipoambiwa kwamba tembea. Alipotembea, neno la Mungu linasema kwamba akapanua hema zake. Inuka ukapanue hema, panua mawazo yako katika ulimwengu wa kiroho, anza kupanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yako yaanze kupanuliwa kabla hujajiona kwamba wewe ni mbarikiwa. Hauwezi kuwa mbarikiwa. Haleluya. Ndio siku moja nikawa naambia hapa, wewe ukijaribu kuoa haiviendi. Nikaambia wengine, nenda kachukue leso, weka hapa. Ukija jioni mwambie, na wewe bebu hujaondoa hii leso sasa imeshinda hapa hapa kwa kitanda, ama bebu wewe nawe kitanda hata hujakitengeneza. Vile niliacha hivi hivi. Ongea na masufuria. Ongea na mashiti hapo. Sasa bebu umeshinda na kazi gani bwana? Kitanda vile vile asubuhi. Tumeamka asubuhi kitanda kiko hivi. Imani. Imani hiyo inaanza kuvuta kuleta muujiza karibu. Haleluya. We, tunashindwa bwana na maarifa na watu wa dunia. Kule kwetu kwa Ibrania kule ilikuwa kama kijana amepotelea Mombasa ama mjini. Hey. Mbona kimanga kinapikwa na kinawekwa mzuri kabisa, kinafinyiliwa vizuri, kinafunikwa, alafu chondo kinawekwa ndani ya chondo na bakuli. Hata zilikuwa si bakuli. Ile zinatumiwa na ndugu zetu wa Kamba sana, ile calabash ile inawekwa pale, njele inaitwa njele ya kwa Kiswahili. Ndio umesema sijui njele sijui nini. Inawekwa hapo, alafu inaambiwa Mwakideu, chakula chako hiki, uje, sisi tumeenda, ukuje ukule. Nyanya akirudi jioni anakuja, anaangalia, Mwakideu, kwani hujakula chakula? Hey. Tulikuwa tunaambiwa mahali huko walikuwa wanatoka Mombasa hapa na miguu, anarudi. Na niliuliza kwani kulikuwa kadawa alikuwa anafanya? Naambiwa hakuna dawa, ni yale maneno yalikuwa yananenwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wadada wengi wamenyang'anywa ndoa na hawa vidosho kwa sababu ya maneno. Hakuna cha kukaliwa chapati wengine. Ni maji yananenewa, ni chai yananenewa, malazi yananenewa. Mtu anashika fesi yake anasema akiniona, moyo wake wote, mawazo yake yote iwe hapa. Akisha muona hivi roho inafanya pia, anaona kama ameona malaika. Alafu anasema amekalia mume wangu chapati, ameendea mume wangu kwa mganga. Hakuna kwa mganga yote ameendea. Wengine hawaendei kwa waganga, wengine kweli Wanakaliwa na wengine wanalishwa madawa, lakini wengine ni maneno yaliyonenwa. Ndio sababu huwa nawaambia kwamba, nachukua muda hapa nawaambia kwamba kanusha maneno yale ambayo yalinenwa yako katika anga yako, yako na uhai katika anga yako, unafanya unaona ni mambo ya michezo. Hayo ndio inayekula, lakini ukiyakanusha, ambapo hiyo ibada tutakuwa naye karibuni, vile Roho Mungu alivyonipa mwelekeo, kwisha utaanza kuona mambo yakifanyika yenyewe. Ukijaribu hivi, hata ufahamu wako unafunguka, unaanza kufikiria, na singefanya hivi. Ukienda kufanya kinafanikiwa. Kumbe mambo huendaga hivi, huendaga hivyo. Unaenda tena nasema na singeenda kufanya jambo fulani. Kila unachowaza kufanya kinaanza kufanikiwa. Ukigusa tu kinafanikiwa. Haleluya. Nafikiria, nasema, hey, na yule sister ni kama material wife. Sasa kwa sababu anga zimefunguliwa, ukimwaza tu huyu ni kama material life. Ukirusha ndoano tu, jari inatoka na samaki. Hallelujah. Your mind cannot be dark and your body be white. Hallelujah. How you are in the inside is what reflects in the outside. Hiyo ni Mithali, andika 4:23. Vile mtu alivyo ndani ndivyo maisha yake nje yalivyo. Huwezi kujiona kwamba huwezi alafu ati ushinde ufaulu, hakuna. Always imagine what you want. Picture where you want to be and you shall surely get there. Hallelujah. Mungu atakupa vitu vingi zaidi kama utamtafuta kwa bidii. No one has ever followed God and has been put to shame. Hiyo si asili ya Mungu. Mtu yoyote aliyemfuata Mungu hakuweza kuaibishwa na Mungu, bali aliweza kufanikiwa. Ndio sababu Petro alipomuuliza Yesu, Bwana, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Akaambiwa na Yesu, hata msiwe na wasiwasi, hapa duniani mtapata mia, asilimia mia kwa mia, na huko mbinguni uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna mtu aliyemfuata Mungu kwa ukweli, kwa bidii, kwa haki na ukweli, na Mungu akamwaibisha. Huyo si Mungu yule ambaye tunayemjua. Haleluya. Kwa hivyo Mungu amenipa na amekupa uwezo wa kumiliki kila kitu chako, na yeye anakuangalia aone vile utakavyovimiliki. Si mtu akipeana mtoto haki zake ama kitu, huwa anamwangalia vile atakavyovitumia, anatumia vizuri ama asije akaangamia na hivi vitu. Haleluya. Na Mungu hivyo ndivyo anavyofanya. Knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. Colossians chapter 3 verse 24. Wagalatia 3:7. I understand therefore that those who believe in Christ, they are the ones who are the children of Abraham. Spiritual descendant, watoto wa kiroho wa Ibrania. Yoyote aliyemwamini Kristo alipata kibali cha kuwa mwana wa Ibrahimu na kurithi baraka za Ibrahimu. Nafikiri unaelewa baraka za Ibrahimu. Genesis 26. Neno la Mungu linasema kwamba wakati njaa ilipozidi, Isaac akataka kukimbilia Misri, lakini Mungu akamtokezea akamwambia, usitoke Gerari, baki hapa hapa, maana nitakubariki hapa hapa. Nafikiri kama mwanadamu akasema, hey, Mungu wangu, sasa kiangazi chote hichi utanibariki hapa na nchi imekuwa kiangazi. Lakini akaambiwa na Mungu, panda. Neno la Mungu linasema Isaac alipanda. Hawajaongea mambo ya kiangazi kulikuwaje, lakini anasema akavuna.
Mia ama asilimia 100%, na akawa msaada kwa watu wa nchi ile. Haleluya! Kwa hivyo hapa neno la hapo ukisoma hapo hiyo hiyo ukiendelea, anasema kwamba Abraham aliahidi ama aliahidiwa na Mungu kwamba watu wote watabarikiwa na Mungu. So those who have faith are blessed with believing Abraham. Tutabarikiwa na baraka za Mungu kama tutakuwa na imani. Kwa hivyo kuwa na imani katika Mungu kwamba inawezekana. Na andiko kama vile lilivyonena tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani. Mimi na wewe ndio tulikuwa mataifa, hatukustahili, lakini kwa imani tumehesabiwa kuwa haki. Lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani na kusema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Sasa leo umepata kibali cha kuwa mwana wa Mungu, umepata kibali cha kuwa mwana wa Ibrahimu. Sasa una haki ya kudai baraka zako na haki zako kama mwana wa Ibrahimu ili ukaweze kufaidika na baraka za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hao walio na imani hubarikiwa. Ni Galatia, Wagalatia hapo nimeanzia 3, hiyo ni mstari wa 9. Sikiza vile unavyosema. Basi hao walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hivyo kama huna imani hauwezi kubarikiwa, maana huwezi kupata vitu ambavyo uamini kwamba viko ama wewe unaweza fika hapo. Wagalatia 3:7 mpaka 9. Alafu ruka mpaka 20, mstari wa 26. For you are all the children of God by faith in Christ. Men are not sons of God by nature. Wanadamu si wana wa Mungu kwa asili, kwa kiasili, kwa kuzaliwa hivi kama damu, kwa damu na nyama, lakini tu wana wa Mungu kupitia kwa imani, through God. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu kupitia kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo na kuwa na imani katika Yesu Kristo, na tukapata kibali kama vile nilivyosema pale juu. Kuna kitu hapa pia katika Wagalatia 3:27 inasema, for as many of you were baptized in Christ have put on Christ. Tumemvaa Kristo, tumejivika Kristo kama vazi. This means that believers stand before God in Christ, covered by his righteousness, as acceptable to God as Christ himself is. Kwa hivyo kwa yote aliyeamini tunaambiwa hakuna Myahudi wala hakuna there is no Jew or Greek, there is either slave nor free, there is neither male or female. In Christ Jesus you are all one. Katika Kristo sisi sote ni kitu kimoja. Hallelujah. So, if you are heirs of Abraham's blessings through Christ, then it is our right to claim our blessings, our rights, our position, our inheritance as a whole. Wacha tuone ndugu zetu wale waliodai urithi wao. Yoshua 18:3. And Joshua said to the children of Israel, how long will you wait before you begin to take possession of the land of the blessings which the Lord God of your fathers have given you? Yoshua aliona kwamba hawa jamaa Ni 18:3. Yaani kila kitu kiko, lakini hawa jamaa hawataki kurithi, hawataki kuchukua hatua, wanalala ndee. Kwa hivyo Joshua akawaambia, mtazubaa mpaka lini? Inukeni mkaweze kuchukua kilicho chenu. Na wewe na mimi leo tutoke katika usingizi wa kiroho ili tukaweze kuchukua kile. Kwanza aliuliza hivi, alitumia lugha hapa. Yoshua akauliza wana Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu, katika kumiliki kwenu, katika kuchukua vilivyo vyenu, katika kudai haki zenu? Mtakuwa walegevu mpaka lini? Wacheni ulegevu, inukeni mkaweze kuchukua vilivyo vyenu. Genesis 12:3. Mungu akawaambia Ibrahim, nitakubariki, I will bless those who bless you and curse him who curses you, and in you all families on the earth will be blessed. Kwa hivyo ndo sababu tunadai haki, maana ni haki yetu. Tuliambiwa kwamba watu wote katika duniani, katika ulimwengu huu watabarikiwa kupitia kwa nani? Kwa baba yetu Ibrahimu. Na unaona kila wakati Mungu alipokuwa ananena mambo mazuri na Ibrahimu, alikuwa anainua dhabihu ya kukamilisha, ya kupiga rubber stamp mambo yale. Pale juu tunaona kwamba alipoambiwa na Mungu kwamba ainuke atembee upana wa nchi na atapewa, aliweza kumwonyesha Mungu kwamba ameamini na akainua madhabahu akatoa dhabihu kuthibitisha kwamba yeye amepokea ile. Sikiza hapa Genesis pia Ufunuo, Mwanzo 12:7. And the Lord appeared to Abraham and said, To your offspring I will give this land. Ni ahadi yetu hiyo. And he built an altar there to the Lord who appeared to him. Ibrahim kila neno zuri alikuwa anaambiwa na Mungu, alikuwa anainua madhabahu na kutoa dhabihu na kusukuma kurithi, kupiga rubber stamp kwamba amepokea, na ilikuwa inatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Daudi alikuwa hapa kitambo, kila neno nini alikuwa anaambia watu jiunganishe na neno, jiunganishe, toa sadaka, toa neno, toa sadaka ya kuthibitisha neno, toa sadaka. Nikamwambia achana na watu bwana, watu wataona kwamba tunahitaji pesa hapa, maana unasukuma mtu hakuna neno likiisha, lakini ni haki. Unaona kila wakati habari njema Abraham alikuwa anazipokea, alikuwa anainua dhabihu. Hakuna mahali Mungu alipeana ujumbe kwa Abrahamu akashindwa kuinua madhabihu. Kwani madhabahu inajengwa na nini? Madhabahu inaenda na dhabihu, na dhabihu ni mpaka kupitia kwa madhabahu. Kwa hivyo wakati neno la Mungu linavyosema kwamba alipoambiwa hivyo akaijengea Bwana madhabahu, alitoa dhabihu ya kuthibitisha ujumbe ule. There is no an altar without a sacrifice. So this means sacrifice. So this means Abraham sacrificed for receiving good message from God. Always remember to connect yourself to the message or the word of God with a sacrifice. Kila siku Daudi alikuwa tukiwa pale alikuwa anasema jiunganishe na neno kupitia kwa sadaka, jiunganishe, toe sadaka. Lakini aliinuka sijui siku ngapi hakuna mtu ana ufahamu huo. Ikabidi aache. Haleluya. Bwana akamtokea Abrahamu akauliza, akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye Abraham huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mwanzo 17:8. And I will give to you and to your descendant after you, na kizazi chako nyuma, the land where you are a stranger. Bwana Yesu asifiwe. Tudai baraka hapa tunapoitwa kwamba sisi ni wa baraka. Dai baraka zako hapa hapa, ziko hapa hapa, mahali ambapo unaitwa kwamba wewe ni mgeni, wewe ni mbaraka, tutamiliki hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisema mimi si mwenyeji hapa Mombasa au Bwana akasema batabariki mjini, tabariki mashambani.
Nitawabariki mtokapo, nitawabariki mwingiapo, nitabariki hata kikapu chenu cha kukandia ungo na mambo chungu mzima, na uzao wa tumbo yako na kila kitu chako. Kwa hivyo Bwana akasema nitawakubariki hapa, nitabariki uzao wako hapa ugenini na miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu kwao. Nitawabariki na miliki ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hawa vijana wa Yusufu walikuwa na akili kweli. Katika Yoshua 17:14 neno la Mungu linasema kwamba and the children of Joseph said, this hill count is not enough for us. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua akasema, kwa nini umetupa mimi? Kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu, kwa sababu Bwana amenibariki hata sasa hivi. Unasikia hiyo imani? Unasikia hiyo statement? Yoshua 17:14. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa. Alikuwa anajiona tayari ni taifa kubwa, na anakiri anasema, kwa sababu Bwana amenibariki hata sasa hivi. Kama naonekana kama si mbarikiwa, wanamwambia Yoshua, mimi ni mbarikiwa. 15. Yoshua akamwambia, wewe taifa kubwa la watu, na yeye akapiga rubber stamp. Haya, kwea. Kwa hivyo lazima uchukue hatua tu, uende mwituni ukajikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako, katika nchi ya Waperizi, katika nchi ya wageni na hao Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima Efraim ni nyembamba, haikutoshi. Kwa hivyo kama hutosheki, kile ambacho uko nacho hakutosheki, bado unaona kwamba unafinyiliwa, unasembiwa kwamba chukua hatua ukaweze kujinyakulia na kudai baraka zako. Wana wa Yusufu wakasema, nchi hii ya vilima haitutoshi, lakini Wakanani wote wakao katika bondeni wako na magari ya chuma. Wakaambiwa, yeye haijalishi au kwa na magari ya chuma au sio na magari ya chuma, mimi nitakubariki kukubariki. Caleb tunaona kwamba katika uzee wake anadai haki zake. Akiwa 85 years anadai haki, anasema nadai haki yangu kwa maana niliahidiwa kwamba mimi nitabarikiwa na hii nchi ya Hebron ni yangu. 14 anasema, therefore Hebron became the inheritance of Caleb the son of Jephunneh. Naye akadai haki zake. Nataka tumalizie na hao mabinti watano walikuwa na hekima ya juu na akili ya juu sana. Hao mabinti watano watoto wa Zelofehad, baba yake alikufa kule jangwani. Kwa hivyo wakati walikuwa wanagawiwa urithi, wao hawakugawiwa urithi kwa sababu ilikuwa si kawaida wana wa kike kuweza kupewa urithi. Lakini katika Hesabu 27:2 neno la Mungu linasema kwamba na hao mabinti, mmoja alikuwa anaitwa Mahila, Noa, Hogla na Milka na Tirzah. And stood before Moses and Eleazar the priest, before the leaders and all the congregation, and at the door of the tabernacle of the congregation, saying, our father died. Baba yetu alikufa jangwani, lakini hakufa na roho ya uasi, ama hakuasi, hakuwa katika kikosi cha Tora cha Kora. Kwa hivyo kwa nini sisi tusipewe haki zetu? Kwa nini majina yetu yaondolewe katika urithi, watu wa kupokea urithi, hata kwa sababu hatuna ndugu wa kiume? Hao mabinti, mstari wa 4 wakasema, therefore give us our possession among the brothers of our fathers. Tupe haki yetu, tupe urithi wetu, tupe miliki yetu. Wakamsumbua Moses mpaka Moses akaenda kuuliza kwa Bwana. Bwana akanena akasema, akamwambia Musa, you shall surely give them possession of an inheritance Among their fathers. Akaambiwa Musa akaambiwa na Bwana, utawapa miliki yao kuwa ya baba yao kuwa urithi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Dai leo na Mungu atakupa miliki yako kuwa urithi wako, maana baba yako wa mbinguni ni tajiri na amekuwekea kila kitu. Kwa hivyo ni haki yako kuweza kudai miliki zako ili zikaweze kuwa urithi wako. Kama hutazidai zitaendelea kukaa store. Zidai ndipo kaweze kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki, na Mungu akupe uwezo na nguvu na ufahamu wa kuweza kudai miliki zako, na Bwana akaweze kukurithisha na ukabadilike maisha yako. Tusimame.